Shalom mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi ni Yaliyojiri Ndani ya Mwili wa Kristo kuanzia Jumapili ya tarehe 23 Juni hadi Jumamosi ya tarehe 29 Juni katika jarida la Sonship Spirit kutoka kwenye madhabahu ya Pete ya Muhuri International Ministries, familia ya Soteria, hadi kurasa za mitandao ya kijamii, nikikusomea taarifa, masomo, nukuu na shuhuda za wana wa Mungu na watumishi wa Mungu mbalimbali. Lakini leo tunacho kipengele muhimu katika Roho wa Neema, Vipawa, Ugunduzi na Matendo ya Kinabii. Tunayo historia ya utenzi. Basi ni utenzi gani huu ambao Roho Mtakatifu anatamani ujifunze siku ya leo? Kaa nami uweze kupata kujifunza yale yote ambayo Roho Mtakatifu amekuandalia siku ya leo. Msomaji wako ni mimi Mary Kopwe. Kaa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, na tukianza moja kwa moja hadi Pete ya Muhuri Dar es Salaam, tunayo nukuu hii iliyotufikia, na nukuu hiyo inasema: vinywa vyetu ni vinywa vya habari njema za neema, maneno yetu ni habari njema za neema. Ndiyo maana halisi ya ujumbe wa uwana na ufalme kuwa lugha yetu. Waefeso 4 mstari wa 29 kwa tafsiri ya SUV. Kutoka Pete ya Muhuri Arusha tunayo nukuu hii inayosema, ufahamu sahihi kwa mwana wa Mungu ndiyo humthibitisha mwana huyo katika kuishi na kusimamia urithi aliopewa na Baba. Wagalatia 4 mstari wa 7. Unaweza kusoma zaidi hapo na unaweza kupata maarifa zaidi kupitia mstari huo. Kitabuni kuna kitabu, na kitabuni huko leo tuna nukuu inayosema, tunapozaliwa mara ya pili ndani ya ufalme wa Mungu, si kazi yetu kutafuta habari za ufalme wa Mungu katikati ya falme za dunia hapa, bali ni jukumu la Roho Mtakatifu kutufunulia kweli ya Kristo aliye utimilifu wa ufalme wa Mungu ndani yetu na kuishi hapa duniani. Soma zaidi Yohana 16 mstari wa 13. Lakini pia Esta 6 mstari wa 1 na Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 13. Nukuu hii imekujia moja kwa moja kutoka kwa mchungaji wa watoto kutoka huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, Mchungaji Ernei Mbala, mchungaji ambaye amebarikiwa kweli kweli kwa uandishi stadi na maridadi kabisa. Kutoka nchini India tunayo nukuu inayosema, Roho Mtakatifu yeye ndiye arabuni, muhuri na alama ya urithi wetu tulionao ndani ya Kristo Yesu kwetu na kwa vizazi vyetu. Wakorinto wa pili mstari wa 1 mstari wa 22. Efeso 1 mstari wa 14. Huyu ni mwinjilisti George Macha. Kutoka kwa mwinjilisti Prosper Israel ana hili la kusema kwamba Roho Mtakatifu ndani yetu ni hakikisho kuwa Mungu yupo ndani yetu. Sisi ni Mungu katika mwili. Wakolosai 1 mstari wa 27, Warumi 5 mstari wa 5. Na pia tena nikirejea moja kwa moja kutoka nchini India, tunayo nukuu nyingine kutoka kwa mwinjilisti George Macha, na nukuu hiyo inasema, Mungu anapotuma neno lake kwako, huna haja ya kutumia nguvu zako mwenyewe kumwendea yeye, kwani yeye ameshakujia tayari. Yuko ndani ya neno lake. Yeye ni neno. Mtazame hapo, mpokee hapo, mguse hapo, fanya ushirika naye hapo katika neno lake. Soma zaidi Zaburi ya 107 mstari wa 20. Na kwa tangazo fupi tu, mpenzi mtazamaji na mwana wa Mungu, napenda nikukumbushe kwamba Pete ya Muhuri House of Printing, Publishing and Design wanaendelea kukumbusha mwana wa Mungu wahi kupata nakala ya vitabu Maombi Ndani ya Ufalme wa Mungu Kao la Raha cha Mtume Wilbert Robert Maridadi, pamoja na My New Home House of Grace cha Mtume Patson Justin Munanka, lakini bila kusahau My Father's Blessings cha Mtume Venita Jafes Aligawesa katika bookshops mbalimbali nchini. House of Wisdom Bookshop NHC Posta Dar es Salaam, Kimahama Bookshop Arusha, Kase Bookshop Arusha. Mwokozi apewe sifa. Unasubiri nini? Wahi upate nakala yako sasa.
Kutoka kurasa za mitandao ya kijamii ndani ya huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, mtandao wa Instagram, na tukianza na ukurasa wa mchungaji Ernei Mbala na somo lake la Bwana ni ushuhuda na urithi wetu na kwa vizazi vyetu, Zaburi ya 119 111. Nayo nukuu hii na akianza moja kwa moja kutoka katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 13, nasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, nisiwapate jambo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika mara moja tu kwa ajili ya ulinzi na usalama wetu na wa vizazi vyetu baada yetu milele. Kwa nini sisi tuendelee kumwaga damu ambayo tayari ilishamwagika? Shuhuda huu wa Bwana kutoka kwa mwana wa Mungu ni majibu ya suala zima la umwagaji damu ya Yesu. Siku fulani nikiwa kwenye maombi binafsi nyumbani miaka hiyo, wakati bado sina ufahamu sahihi wa ufalme wa Mungu, Bwana alinifumbua macho na kunionyesha picha ya mfano wa mlango ambao umejaa damu nyingi katika vizingiti vyake. Wakati ninajiuliza hili ni jambo gani, nikamsikia Roho Mtakatifu akiniambia kwamba anataka nishiriki mwili na damu yake. Basi nikamsikiliza na kuandaa tayari kwa ajili ya kushiriki. Wakati ninashiriki, Bwana akanirejesha kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 12. Wakati ninasoma hapo, Bwana akaniambia ya kwamba damu yangu mimi Yesu Kristo ndiyo damu pekee iliyomwagwa mara moja tu kwa ajili ya uzima, usalama na ulinzi wako na wa vizazi vyote vya Mungu, pale ambapo Mungu aliamua kumchinja mwanawe kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Kuendelea kumwaga damu ya Yesu Kristo leo hii ni kujitengenezea kazi yako wewe mwenyewe ya msalaba. Meza hii unayoshiriki leo iwe ukumbusho kwako wa uhai na maisha yangu Mungu uliyoyapokea kwa kumwagika kwa damu yangu. Hakika nimekombolewa, hakika nimepona. Nami ninamtukuza Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana kwa damu yake nimefanyika kuwa mwana wa Mungu, na hata sasa ninaishi uzima na maisha yake juu ya mwili wangu. Ninasema hakika nimepona. Huyu ni mwana wa Mungu kutoka katika huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, Hagai 2:23, Dar es Salaam, Tanzania. Na kutoka katika ukurasa wa Kingdom Protocols tunayo nukuu hii inayosema, ndoto yako, maisha yako, maono yako ya sasa na ya baadaye. Mwanzo 15 mstari wa kwanza hadi mstari wa 21. Uamsho wa uchumi wa fedha. Kabla ya uamsho wa uchumi na fedha kwa wana ndani ya ufalme wa Mungu, Mungu Baba huanza kutupatia ujumbe wa ufalme wake. Utajiri wa thamani, ujumbe wa ufalme wa Mungu tulionao ndio unaotufunulia vitu ambavyo Mungu Baba ametuandalia wana na urithi wake. Kilichomtofautisha Yusufu. Kilichomtofautisha Yusufu na watoto wengine wa Yakobo Israeli ni ufahamu wa kuelewa, kwa mabano kutafsiri na kukalimani mambo ya rohoni, yaani ufalme wa Mungu, kama vile alivyoelewa baba yake mzee Yakobo dhidi ya Esau. Soma zaidi Zaburi ya 119 mstari wa 18 na Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi 11, 19 hadi 20. Na sasa tutazame moja kwa moja hadi nje ya huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri katika ukurasa wa huduma ya Phaneroo. Tunayo nukuu hii inayosema, maarifa na ufahamu juu ya kweli ndiyo yanayomfanya Mkristo aishi kwa ushindi katika maisha mapya aliyopewa na Kristo. Ni kwa ufahamu wa kweli wanadamu wamewekwa huru kweli kweli. Yohana 8 mstari wa 32.
Huyu ni mtume wa Kristo Grace Lubega. Mwana wa Mungu, siku ya leo tunayo kampuni inayokwenda kwa jina la Royal Priest Cleaning Company. Kampuni hii ni washirika wenza wa kipindi cha Yaliyojiri na wanajihusisha na swala zima la usafi. Usafi majumbani, usafi mahotelini, usafi mavyuoni, usafi mashuleni, usafi wa makapeti pamoja na utengenezaji wa bustani. Kwa huduma bora za usafi na za uhakika, wasiliana na Royal Priest Cleaning Company kwa namba za simu 0755 869134 au 0655 007703 au tembelea kurasa zao ya Instagram royal_priest23. Katika kipengele cha Roho wa Neema, Vipawa, Ugunduzi na Matendo ya Kinabii, siku ya leo tunao historia ya utenzi. Hadithi nyuma ya utenzi wa Ni Salama Rohoni Mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo giza, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Maisha yanaweza kuwa yasiyotabirika sana, furaha na huzuni, baraka nyingi, hata magumu yenye kuhuzunisha yanaweza kuja bila kutazamiwa. Ndoto na mipango ya maisha yetu inaweza kubadilika mara tu. Sote tunajua kuwa hii ni kweli. Kwa hiyo tunawezaje kupata amani katikati ya misukosuko hiyo? Horatio Spafford, ambaye ndiye mtunzi wa utenzi huu Ni Salama Rohoni Mwangu, alijua kitu kuhusu changamoto zisizotarajiwa za maisha. Alikuwa mwanasheria aliyefanikiwa na mwekezaji wa mali isiyohamishika, real estate, ambaye alipoteza mali zake katika moto mkubwa wa Chicago wa mwaka 1871. Lakini karibia kwa wakati huo huo, mtoto wake mpendwa mwenye umri wa miaka 4 tu alifariki kwa homa nyekundu. Akifikiri kwamba likizo ingesaidia familia yake, alimtuma mke wake na binti zake wanne kwenye meli hadi Uingereza, akipanga kuungana nao baada ya kumaliza biashara fulani kubwa nyumbani. Hata hivyo, ilipokuwa ikivuka bahari Atlantiki, meli hiyo ilihusika katika mgongano mbaya na kuzama. Zaidi ya takriban watu 200 walipoteza maisha, wakiwemo mabinti wote wanne wa thamani wa Horatio Spafford. Mke wake Anna ndiye aliyenusurika pekee kutoka katika familia hiyo juu ya msiba huo mzito uliokuwa pigo kwa familia nyingi, kwani kama nilivyokwisha kusema hapo awali, takriban watu 200 walipoteza maisha siku hiyo. Alipofika Uingereza, mkewe alituma telegramu iliyoanza kwa maneno haya: ameokolewa peke yake, nifanye nini? Horatio mara moja akafunga safari kuelekea Uingereza. Wakati fulani katika safari yake, nahodha wa meli akijua juu ya mkasa ulioikumba familia ya Spafford, alimwita Horatio kumwambia kwamba sasa walikuwa wakipita mahali ambapo meli hiyo ilianguka. Horatio alipokuwa akiwaza kuhusu binti zake, maneno ya faraja na matumaini yalijaa moyoni na akilini mwake. Ndipo alipoandika, na tangu wakati huo zimekuwa wimbo unaopendwa sana. Amani kama mto huhudhuria njia yangu, wakati huzuni kama mawimbi ya bahari yanapozunguka. Chochote fungu langu umenifundisha kujua ni vizuri, ni sawa na nafsi yangu. Labda hatuwezi kusema kila wakati kuwa kila kitu kiko sawa katika nyanja zote za maisha yetu. Kutakuwa na dhoruba kila wakati, na wakati mwingine kutakuwa na majanga. Lakini tukiwa na imani katika Mungu mwenye upendo na kwa kutumaini msaada wake, tunaweza kusema kwa ujasiri, ni vizuri, nafsi yangu i njema, ni salama rohoni mwangu, hakika ni salama. Michezo. Siku ya leo tunaendelea na michuano ya Euro.
Michuano ya Euro imeendelea tena wikendi hii katika hatua ya 16 bora ambapo wenyeji Ujerumani wameendelea kupeleka pumzi ya moto kwa wapinzani wao baada ya kuwatandika Denmark bao 2-0. Kai Havertz King Kai kama ambavyo mashabiki wa Arsenal wanavyomuita ameendelea kuwa na fomu bora baada ya kuwatanguliza wenyeji kwa njia ya mkwaju wa penalti. Kinda Jamal Musiala ameendelea kuwaonyesha ubabe makinda wenzake katika michuano hii kwa kuwafungia Ujerumani bao la pili na kufikisha mabao matatu katika mechi 4 alizocheza za michuano hii. Kwa matokeo hayo, mwenyeji sasa anamsubiria mshindi kati ya Hispania na Georgia katika hatua ya robo fainali, ambapo hapo kama Hispania watafanikiwa kuwatoa Georgia, basi wapenzi wa soka tunasubiria kwa hamu mechi ya kibabe yenye hadhi ya fainali. Au Georgia ataendelea kufanya maajabu baada ya kuwatandika Ureno bao 2-0 katika mechi yao ya mwisho hatua ya makundi na kufanikiwa kutandika hatua hii ya 16 bora katika mashindano yao ya kwanza kabisa kushiriki. Huko kwingineko tumeshuhudia bingwa mtetezi Italia akivulia ubingwa mbele ya Uswisi baada ya kukubali kichapo cha bao 2-0. Captain Granit Xhaka ameendelea kuwa na msimu bora kabisa baada ya kuwapoteza kabisa Waitaliano walioendelea kumshukuru kipa wao Donnarumma kwa kupunguza idadi ya mabao kwa kuokea michomo mingi ya hatari langoni mwake. Kwa matokeo hayo, michuano ya mwaka huu itatupatia bingwa mpya baada ya bingwa mtetezi kuishia hatua hii ya 16 bora. Uswisi sasa wanamsubiria mshindi kati ya Waingereza ambao bado wanasuasua katika michuano hii, wanaokabiliana na Slovakia katika mchezo wa Jumapili jioni. Mabingwa wa kombe la dunia mwaka 2018 Ufaransa waoneshana ubabe dhidi ya Ubelgiji siku ya Jumatatu kuwania tiketi ya kuingia robo fainali, ambapo hapo wanaweza kukutana na mabingwa wa Euro mwaka 2016 Ureno wanaotoana jasho na Slovenia siku hii ya Jumatatu usiku. Endapo watakutana, basi itakuwa ni mechi ya kisasi baada ya Ureno kutwaa hilo la Euro katika ardhi ya Ufaransa kwa kuwachapa wenyeji bao 1-0. Hatua hii ya 16 bora itahitimishwa kwa michezo miwili siku ya Jumanne, ambapo vijana wa Ralf Rangnick Austria wakiwa wanatandika kandanda safi kabisa watawakaribisha Waturuki, na mechi nyingine kati ya Waholanzi waliofanikiwa kupita kwa neema ya kuwa best loser watatunishiana misuli na vinara wa kundi A Romania. Je, mpaka sasa ni mchezaji gani amekuvutia zaidi katika michuano hii ya Euro? Usiache kutuandikia maoni yako hapa, nasi tutasoma moja kwa moja maoni hayo kupitia kipindi kijacho. Kibonzo. Je, wajua maana ya neno sanifu la Kiswahili urazini? Urazini maana yake ni kuwa na akili yenye afya. Urazini maana yake ni kuwa na akili yenye afya. Mwana wa Mungu, kibonzo hiki kimekujia kwako moja kwa moja kwa hisani ya Ageless Company, kampuni inayojishughulisha na uuzaji wa bidhaa mbalimbali za urembo. Wanapatikana mkoani Dodoma, barabara ya 6 mkabala na benki ya NMB. Kwa huduma za nguo za ndani, cheni pamoja na accessories zote, wasiliana nao kwa namba ya simu 0738251218 au tembelea kurasa wao wa Instagram ageless_trends.
Na huu ndio mwisho wa kipindi cha Yaliyojiri Ndani ya Mwili wa Kristo. Kupata nakala ya jarida hili, basi wasiliana nasi moja kwa moja kwa namba za simu zilizoambatana na video hii, au unaweza kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @PeteYaMuhuri International Ministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja, mfalme na mwana wa Mungu, uweze kupata kupokea jarida hili nakala yako moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp. Unaweza kutangaza nasi biashara yako ili uweze kupata kukua pamoja nasi. Wasiliana nasi moja kwa moja kwa namba za simu zilizoambatana na video hii. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumanne kuanzia saa 12 hadi 12:30 asubuhi. Hivyo tukutane tena wiki ijayo. Ulikuwa nami Mary Kopwe kama msomaji wako. Kwa heri na ninakutakia wiki njema yenye baraka na furaha na amani tele. Zaidi sana usisahau kwamba Roho Mtakatifu anakupenda, familia ya Mungu iko pamoja, mwili wa Kristo uko pamoja nawe kila mahali, kila sehemu. Shalom, shalom.